Screen ule mpira akapiga tana, akageuka, akamwacha Dante kule, alafu akakomba ule mpira, kwa maana akauchipu ule mpira ukaja kama vile unadondoka ndani ya penalty box. Alichokifanya Meddie Kagere, alishafanya hesabu akajua kwa vyovyote vile goalkeeper atakwenda kucheza ile cross. Kwa hiyo kama anakwenda kupishana nao, akacheza side flick head, ule mpira ukaenda golini kwa spidi ndogo mno, lakini kwa viwango vya kutosha, bila mpira kwenda juu ya mtambaa panya au bila mpira kwenda mguuni kwa mabeki wa Yanga. Kwako Jesse.
P Mazembe uwanja huu wakiuzoea wakiifunga Simba hatari kule, wala kule hatari, anawekwa chini pale, mwamuzi anasemaje ile? Hey! Anasema sio penalty ile. Mwalimu Kashasha, hatari kweli kweli ilikuwa pale.
Ya, naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu wa Tanzania, hususani wadau na wapenzi wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni move moja ya kwanza ambayo wamekwenda mwisho kwenye final third ama kwenye robo tatu ya mwisho kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Aishi Manula baada ya ule mpira kuwa yule ameufliki akaweka chini, akanajipasia kwa maana ya square movement, lakini Aishi Manula akaenda kumbana naye. Bahati nzuri ya kupeleka mikono, vinginevyo ingeonekana kama vile amemdaka miguu, na huenda mwamuzi aliyekuwa jirani chini ya mita 7 angeweza kuamua vinginevyo. Dakika ya kwanza, shambulizi la kwanza, Chacha Maginga.
Fuata kwa mujibu wa taratibu za kisayansi za kuandaa timu, wachezaji waliocheza jana kwa vyote vile na ukubwa wa mechi walikuwa wamepata body fatigue, ukiondoa ile mental fatigue. Kwa maana hiyo, ili kuwarejesha katika fitness ya kwao ya kawaida, utimamu wa kawaida, kuna kitu kinaitwa water therapy. Sasa hivi hao wanaoonekana nyuma yangu ni wachezaji ambao wengi wao kucheza jana na wanawekwa katika mazingira ya utayari na utimamu wa mwili kwa maana ya kuchukua nafasi au kucheza wakati wote ule. Wale waliocheza jana kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kurejesha mwili katika hali yake, wako kwenye ice kwa maana ya water therapy, lakini maji baridi ili kuweza kutune na kutomasa misuli na hasa tissues ziweze kurecover. Kwenda kwenye maji ya baridi kitaalamu ni kujaribu kutafuta tiba ya kurejesha mwili na hasa body tissues ziweze kuimarika, na kama kuna kuumia kwa mbali, kuchanika nyama na kadhalika, basi waweze kujisikia kwenye hali ya kuwa tayari na kupona kwa haraka.
P Mazembe uwanja huu wakiuzoea wakiifunga Simba hatari kule, wala kule hatari, anawekwa chini pale, mwamuzi anasemaje ile? Hey! Anasema sio penalty ile. Mwalimu Kashasha, hatari kweli kweli ilikuwa pale.
Ya, naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu wa Tanzania, hususani wadau na wapenzi wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni move moja ya kwanza ambayo wamekwenda mwisho kwenye final third ama kwenye robo tatu ya mwisho kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Aishi Manula baada ya ule mpira kuwa yule ameufliki akaweka chini, akanajipasia kwa maana ya square movement, lakini Aishi Manula akaenda kumbana naye. Bahati nzuri ya kupeleka mikono, vinginevyo ingeonekana kama vile amemdaka miguu, na huenda mwamuzi aliyekuwa jirani chini ya mita 7 angeweza kuamua vinginevyo. Dakika ya kwanza, shambulizi la kwanza, Chacha Maginga. Au mapigo, style ya kupiga Carlinhos fouls, huyu atakuwa ni specialist dead balls. Alinyanyua moja nzuri kima cha Lamine Moro na kina Michael Sarpong, akawa anatokea Lamine Moro upande wa magharibi, akawa anapishana nayo the opposite direction kama anakimbia D movement au decoy run, akau spike yule side spiking, usawa paji la uso kwenye jicho lake la kulia, ngoma ikaenda usawa wa kamba mita nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya. Bonge la bao, mpira uliopigwa ni mkali, kichwa kimepigwa kizito, goalkeeper hata angejitingisha nafikiri angekuta umeshatua chini kwenye kamba. Kwako Jesse John.
Baada ya mabinti wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 17 kufanya kazi nzuri 2-1 dhidi ya Uganda, TBC bado tupo uwanja wa Taifa saa 2 usiku wa leo, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, mnyama Simba dimbani dhidi ya KMC. Mwendo wa Simba ni mwendo wa mpira mpira. Mwalimu Kashasha, matarajio ya kikandanda, tutarajie nini katika mchezo wa saa 2?
Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini kubwa ni kwamba KMC ambayo yuko kwenye hali mbaya mno, akiwa anaanza kuchungulia chini kule kwenye korongo, atataka kupambana na mnyama Simba ambaye yuko on fire. Sasa ninachokiona ni kwamba KMC anaweza akacheza ndani ya mipango yake, lakini kwa kutaka kutumia nguvu kubwa kumzuia Simba, pale ndo anapoweza kukosea, alafu mambo yakaharibika.
P Mazembe uwanja huu wakiuzoea wakiifunga Simba hatari kule, wala kule hatari, anawekwa chini pale, mwamuzi anasemaje ile? Hey! Anasema sio penalty ile. Mwalimu Kashasha, hatari kweli kweli ilikuwa pale.
Ya, naweza kusema tu Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu wa Tanzania, hususani
Wadau na wapenzi wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni move moja ya kwanza ambayo wamekwenda mwisho kwenye final third ama kwenye robo tatu ya mwisho kwenye eneo la kushambulia. Bahati nzuri Aishi Manula baada ya ule mpira kuwa yule ameuflika akaweka chini, akanajipasia kwa maana ya square movement, lakini Aishi Manula akaenda kumbana na
Ile goli inaitwaje?
ile ni standard instep shot.
Standard instep shot, ambapo kona nini pasi ilianzia kwa Boko.
Instep shot. Na ilianzia kwa Niyonzima, alipiga outer breakaway diagonal. Ikaenda pembeni mashariki, alafu akapiga pull out semi au low pass, jamaa akafanya connection.
Ah! Ile shoot ile ya kilomita ngapi ilivyoenda?
Ile nisema ilikuwa ni kilomita kwa vipimo, kama ungekuwa unaangalia mwendo kasi, kilomita 112 kwa saa. Sasa unaweza kuona ile motion ni namna gani.
Kilomita hilo liko wazi. Nashukuru sana.